Timu zetu za Tanzania kuanzia sijui Simba, sasa Simba na Yanga, hawa Singida na Azam sio sana, of course sio sana, hakuna makosa kibinadamu kwao. Hivi vitu ambavyo wanavipata, hizi faida wanazozipata kwenye ligi, waamuzi kuwa upande wao, ndio zinawafanya kimataifa wachemke. Leo hii tunazungumza Yanga ni imedominate mpira wa Tanzania, tunaenda miaka 5 saizi, lakini kimataifa robo finali wanaitafuta kwa tochi. Hapa ndani ni bora, ni kila mtu anawaimba na wasifia, lakini kimataifa ni failure. Yanga wamefeli kwa sababu gani? Kwa sababu wanatoka kwenye ligi ambayo waamuzi kila siku, yaani mwamuzi akichezesha mechi ya Yanga anakuwa upande wao asilimia kubwa, ama mwamuzi amechezesha, tumeona mechi ya Simba ile penalti aliyopata ni nyepesi pia, amechezesha mechi ya Simba anakuwa upande wa Simba.
Ya Shomari Kapombe.
Unapoenda kimataifa upati penalti kama zile, umeona? Unapoenda kimataifa unakutana na wapinzani wagumu, watu kama kina Stade Malien wanakupatia game ngumu, upati yani wewe unakupati nafasi ya kupata faida kama zile, kwa sababu wachezaji wako huko wameshadekezwa. Yanga anacheza na timu ya kawaida kama Namungo, Namungo ipo kwenye ubora wake hiyo siku, lakini bado anatokea makosa ya kibinadamu ambayo yanaiua Namungo, kwa sababu ukiangalia quality ya Yanga na Namungo ni vitu viwili tofauti. Ina maana jana Namungo licha ya kuwa mwamuzi ya kuwa upande wao sana, kama wangekuwa na wametulia kwenye lile eneo la mwisho, walikuwa wanaweza kuifunga Yanga, hasa zile dakika kama 15 za mwisho, ulikuwa unaona wanavyokuja. Mimi naamini ifike wakati hizi timu kubwa, umeona, zianze kutengeneza heshima. Kwanza tuwe na ligi ngumu. Mimi huwa nafuatilia ligi ya Misri ama ligi ya Afrika Kusini. I say wale wenzetu wanapata, yani Mamelodi na kutumia pesa za kwake kote kule, anakutana na TS Galaxy, anakimbizwa na kula chuma, yani ni vitu vya kawaida, dakika 90 na kikosi chake chote anaweza sipate on target ama kapata on target moja. Al Ahly anapewa mechi ngumu na Ceramica Cleopatra, ushindani wa kweli. Huo ndo mpira sasa ambao unataka tutembee sisi huku. Hizi timu zetu kubwa furaha yao tu ni kushindana hapa ndani, labda Yanga amemfunga Simba mara ngapi, ndo kombe lao.
Lakini kija kwa masuala ya kimataifa ni
Wanafeli kwa sababu gani? Kuna mazingira wametengenezewa kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, wanapata favor kubwa.
Sasa hapo lawama unawapa wasimamizi wa mpira ama unampa lawama nani?
Yaani mimi hii lawama nashusha kwa wasimamizi wa mpira, viongozi wa hizi klabu. Umeona? Hii viongozi wa hizi klabu pia wanachangia. Wangeacha mpira uchezwe, mimi nakwambia. Wangeacha mpira. Mimi wanachezesha mechi labda huyo amekaa Simba ama Yanga anacheza hiyo mechi, najua lazima washinde.
Unajua kabisa hapa lazima washinde.
Yaani mimi najua, yani hapa iweje? Hata kama mechi ilikuwa ngumu, labda wanaenda kucheza na JKT. Naona mwamuzi fulani ameshawekwa pale kati. Najua hapa JKT wapambane, wajitafute. Umeona? Sasa hatutaki kuwa huku. Tunatakiwa sasa kuwa na ligi ngumu, ligi ngumu. Hizi timu kubwa zinapokuwa zinapata wakati mgumu kushinda michezo yao, itasaidia tukienda kimataifa watakuwa wanaona kitu cha kawaida. Leo hii tumeiangalia Yanga kwenye mechi zile za makundi, mfano mechi ya JS Kabylie ile ya kwanza ile, Yanga alikuwa anaweza kushinda ile mechi ugenini Bila bila.
Ambalo toa sare. Lakini JS usiwalaumu, ametoa sare na kila mtu kwenye kundi nyumbani kwake.
Ndio sikatai, lakini Yes, no, usiangalie mtu fulani.
Kwa hiyo hata Ahly naye mwenyewe mbovu.
Ahly ni giant na ndio maana alimuonyesha Yanga pale Zanzibar, umenifunga na kuja kufunguka na kuja kukupiga pressure wewe, utakubali tunavyotaka wewe. Yani mimi yani Ahly anakuchezesha beat analotaka yeye akiamua. Ana wachezaji ile ndio ukubwa wa wachezaji. Sasa hata hizi timu zetu zinapocheza hapa ndani sio lazima waamuzi wawe upande wao tu, watumie wachezaji, ukubwa wa wachezaji wao kushinda mechi, sio ukubwa wa mwamuzi wao ndio wanawasaidia kushinda.
Mimi MWAYOMBO ninakuwa najiuliza sana na bado sijapata majibu.
Inakuwa ni uongo sana.
Kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea kwa waamuzi ambapo wanaenda kwenye mechi? Mimi sielewi. Yaani ni watu ambao wakishavua zile uniform zao zile, ni watu wa kawaida tu, washikaji ambao mnaweza mkapiga story na mkaongea na unamtazama. Kuna wakati fulani nilipata nafasi ya kusafiri na Amina Kyando na timu yake ya seti yake ya waamuzi watatu walikuwa wawili.
Wanaenda mkoa.
Tunatoka Singida. Sasa najiuliza hivi kwenye maisha ya kawaida wao huwa wanaishi vipi? Na ikitokea, kwa nini inatokea coincidence za namna hii? Huwa wanaamini kwenye baada ya kutoka uwanjani maisha yao huku mtaani huwa yanakuwaje? Unajua ni bado napata majibu, kwa sababu wakati mwingine sipati majibu, inatia hasira MWAYOMBO. Unatamani utazame mpira mzuri lakini Mpira unakuwa ni mbaya kutokana tu na filimbi kila wakati, kama hivi una bezi upande mmoja. Mechi moja ya Pamba Jiji na Namungo nilitangaza mimi ile ya Mwanza ambayo Pamba Jiji alishinda goli 1. Ule mechi nadhani ilichezwa dakika 60. Mchezo ulikuwa unasimama kila baada ya dakika 1. Mwamuzi. Yaani kuna zile hata zile za kawaida zile, yani wamegusana kawaida.
Za kawaida zile.
Sasa yani unaona kabisa. Sasa mimi najiuliza chama cha waamuzi kila siku mzee wetu yule huwa anazungumza, tumewapa semina, tumefanya nini? Wakirudi mambo ni yale yale.
Unasikia Sister Ray? Yani katika watu ambao wanaweza kaua mpira wa Tanzania na ligi yetu ni mwamuzi. Kama unafanya tafiti vizuri, kadri misimu inavyozidi kwenda, yani ile hamasa ya mashabiki wa soka hapa ndani inapungua kufuatilia ligi ya ndani. Kadri siku zinavyozidi kwenda ni tofauti na miaka miwili ama mitatu iliyopita. Ulikuwa ukisikia kuna mechi, unasikia watu wanakuwa na hamasa kubwa, lakini saizi mtu anajua Simba na Prisons, Simba anashinda hii mechi. Yanga na Namungo, Yanga anashinda hii mechi. Lakini zamani unajua Mbeya, Prisons yupo Mbeya, Simba anaenda pale, unajua kabisa hapa kina Samson Mbangula atakavyoamka hapa.
Simba ameshapoteza kwa Prison Jamhuri Morogoro hapa magoli ya Samson Mbangula.
Sasa kuna kitu kinapungua, yani kwa miaka hii miwili mitatu, kadri siku zinavyozidi kwenda, kama wenye mamlaka wasipofanyia kazi hili, amini nakwambia ligi itakuja kuanguka.
Kuna kitu kimoja nangu, kuna kitu mimi nilikuwa namsikiliza nani? Nilikuwa namsikiliza Juma Mgunda, Pep Guardiola. Guardiola ameongea kwa hisia na kuna sehemu akasema kabisa kwamba kuna vitu vingine sio vya kibinadamu, ni vya kimakusudi. Kama nitakuwa nimemnukuu sahihi, lakini na hakika nimemnukuu sahihi. Anakuambia kabisa yani kuna vitu vingine vinafurahisha. Ndio maana hapendelei kuwazungumzia tena, akatumia kauli sio kwamba waamuzi. Kumwita mtu mpiga filimbi ni yule mtu ni mtu ambaye kazi yake yani haifanyi ipasavyo, anakosea. Anakuambia sipendi kuzungumzia hawa wapiga filimbi. Kila mtu anaweza kupiga filimbi, lakini sio kila mtu anaweza kuwa mwamuzi, kwa sababu mwamuzi ni yule ambaye atafuata ile miko yake ya kazi. Ila mpiga filimbi, hata wewe nangu unaweza kuwa mpiga filimbi, MWAYOMBO anaweza kuwa mpiga filimbi, mimi naweza nikawa mpiga filimbi. Sawa, Juma Mgunda ataenda atapewa adhabu kwa kile alichokizungumza, kwa sababu kama kocha au mtu wa benchi la ufundi haruhusiwi kuzungumza mbele ya kadamnasi, yani kwamba bwana mwamuzi amekosea vile, wana sehemu zao husika za kupeleka malalamiko yao, lakini alichokiongea ni kitu sahihi na watu wamekiona na wamekishuhudia, na ndio maana yeye kwa upande wake kamsema kwamba mwamuzi ndio man of the match.
Ndio man of the match. Sawa, Thomas anahitimisha hivyo na sisi tunavyokwenda kuhitimisha kwenye saa yetu ya kwanza hii ya Sports Venue, lakini hatukuachi kinyonge.
Still bado.
Yani bora useme kidogo bado. Ila ukisema kasoro, ukishaweka neno kasoro maana yake umemuondoa kwa wenzake. Bora kidogo ulivyosema still bado.
We kwa Yanga we
Wewe hilo umeshtuka. Yaani mimi ndo yaani ukusikiliza sentence yangu, nisikilize basi.
Lugha. Lugha.
Wewe kusikiliza sentence yangu mpaka mwisho. Ushanielewa? Sio kwamba hafanyi vizuri wajibu wake, lakini ile hali ya kukaa muda mrefu bila kucheza ndio kitu ambacho kinamtatiza. Anahitaji game time ili mradi aweze kuendana na kasi ya wenzake. Unajua jana kwenye matukio mengi sana alikuwa anafika Rushine, na ndio maana hata Ahmed Ally mwenyewe unamsikia anakuambia amekuwa surprised sana na kiwango cha Rushine. Unapoenda kucheza na timu ambayo wanakuja kuswitch, wanaingiza bull striker kama Samson Mbangula, ukiwa na center back ambaye anahofia kwenda mbavu kwa mbavu na Samson Mbangula kwenda kugongana, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Jana kama ungeangalia dakika za mwishoni jinsi ambavyo Mbangula alikuwa anampa challenge Rushine, mpaka kuna muda inamlazimu Samson Mbangula kwenda kumfanyia madhambi ujue Rushine. Ilikuwa ni mechi nyingine tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kadri anavyozidi kupata nafasi ya kucheza, kuna vitu tunaweza tukaanza kuviona kutoka kwake, lakini anahitaji zaidi muda kuweza kucope na wenzake, lakini naye inaonyesha ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuwasaidia Simba Sports Club msimu huu.
Nila ana imani kabisa na Simba. Kwa hiyo kwenye title contender tunawaweka.
Yeah. Kwa performance ya wenzao hii, race is on.
Mbona
Yaani watu wengi sana mnachukulia masiala.
MWAYOMBO, hebu njoo kwanza unisaidie.
Wengi mnachukulia masiala, ila bwana hao jamaa kama performance ni ile, tarehe 1 kuna jambo. So wamekimbizia kule, watapakataa.
Babu, sikiliza.
Ile performance yao unayoiona ile Tarehe 1 sio kitu.
So zuga ile.
Ile mechi ina vitu vingi nje ya uwanja kaka.
Alafu Nila anakuwa kama mgeni Tanzania.
Yaani mimi nawaambia hivi, performance ile wanafikika vile. Tarehe 1 tupo hapa.
Babu sikiliza.
Ujue hakuna mtu ambaye anapenda unyonge MWAYOMBO. Sita nyingi, asikudanganye mtu.
Sita zipi?
Hata ya saba inatokea kaka.
Sita, sijui saba, sijui nyingi
Sawa. Ngoja nimkumbushe msikilizaji namna ambavyo anaweza kushiriki na kushinda. Maanake bado dakika 8 kabla ya kutimia saa 1:30 ambapo ni kwamba.